Oh yeah, bana, hii hapa ni entertainment story ambayo inamuhusu mshindi wa Big Brother kwa mwaka 2014, namzungumzia Idris Sultan, comedian pia ambaye anafanya vizuri katika game ya vichekesho na ucheshi hapa nchini kwetu Tanzania. Story hii pia inaenda sambamba na Tanzania sweetheart Wema Sepetu. Utakumbuka wakati Idris Sultan ameshinda Big Brother kwa mwaka 2014 alijinyakulia kitita cha milioni 500 kama mshindi, na ni zawadi kwenda kwa mshindi wa Big Brother kwa mwaka huo husika. Lakini pia mara baada ya Idris Sultan kuwa mshindi na kuwa ndo Big Brother, alivyorejea nyumbani Tanzania moja kwa moja alijikuta katika mahusiano na mrembo Wema Sepetu, Tanzania sweetheart, Miss Tanzania pia mwaka 2006, ambaye pia ni star, superstar mpaka this time around, Wema Sepetu. Hivi karibuni pia Haji Manara amefanya mahojiano na Wema Sepetu, na moja kati ya swali ambalo alimuuliza ni kuhusiana na mahusiano ambayo alikuwa nayo na mchekeshaji lakini pia Big Brother mwaka 2014 Idris Sultan. Akaulizwa pia kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa na watu wengi sana kipindi cha nyuma kufuatia zile pesa za Idris Sultan kuonekana kwamba ziliyeyuka yeyuka, yani ilionekana kama vile zilitumiwa na kuisha kwa uharaka sana, na wengi walisema kwamba Wema Sepetu ndo mtu ambaye alimchuna Idris Sultan na kupoteza pesa zote zile ambazo alijishindia mwanetu mara baada ya kujikuta katika mahusiano na mlimbwende huyo. Msikilize hapa Wema Sepetu akimjibu Haji Manara kufuatia hicho ambacho aliulizwa.
Hela ya yule kijana kama watu wanavyonizushia kwamba Wema alichukua ile hela aseme yeye tena kama Manara TV mtakuwa mko nini, umlete hapa kwenye Manara Hour akwambie wewe Haji, mimi Wema mimi nilishawahi kuchukua hela yake kiasi fulani nikafanyia kitu fulani, aiseme.
Wewe Idris, hiyo hela ulipeleka wapi? Maanake huko mitandaoni naambiwa dada wa watu.
Exactly. Yani hicho ni kitu ambacho Haji waga kinanikill, lakini hata yeye mwenyewe waga kwa sababu like kipindi kile.
E bana, mara baada ya Wema Sepetu kufunguka na ku clear the air kuhusiana na hichi ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana dhidi yake yeye pamoja na Idris Sultan kufuatia zile milioni 500 za ushindi wa Big Brother Africa kwa mwaka 2014, miaka 10 iliyopita, mwanetu Idris Sultan alijinyakulia kitita cha milioni 15. Tunatambua pia Billnass Bilnenga Mafioso ni mtani sana wa Idris Sultani. Wanetu huwa wanataniana sana. Huwa wanachukua matukio mbalimbali alafu wanayapeleka katika engo ya utani kwa namna moja ama nyingine. Sasa Billnass yeye alichukua ile video clip ambayo inamuonesha Haji Manara pamoja na Wema Sepetu wakipiga story kupitia Manara TV, na hapa akaja akaiandikia caption kufuatia kile ambacho Wema Sepetu pia alitolea majibu na ufafanuzi juu ya zile fedha ambazo zinadaiwa kwamba yeye ndo alizitafunilia mbali pesa za Idris Sultan. Billnass amekuja ameandika kwamba aseme jamani aseme, then ikaweka emoji za vicheko alafu akaandika kuna maandamano ya hela jamani ya hiari kujua kijana wetu hela alipeleka wapi. Wana pia wamekuja wamecheka sana kwa sababu hii ni utani wa waziwazi kabisa ambao ameufanya Billnass kwenda kwa Idris Sultan. Lakini pia Idris Sultan mara baada ya kuona video clip hiyo inaenea sana kwa watu wake wa karibu pamoja na watu mbalimbali pia wameitumia. Sasa yeye pia ameamua kuja nayo katika engo ya ucheshi kwa sababu this time around kitu kikubwa ambacho Idris Sultan anakifanya pia ni pamoja na comedy. Sasa hajaichukulia katika engo tofauti, labda kukunja na nini, kuchukia, kujenga chuki. Mwanetu yeye amekuja kuiweka katika engo ya comedian, katika engo ya comedy, alafu kama comedian amefanya hivi, amechukua picha ambayo inaonekana kabisa hapa ni mtu ameshika briefcase. Hiyo briefcase ina maana humo ndani ina maelezo, na yeye Idris Sultan ameweka picha yake hapo, alafu kaandika matumizi ya pesa za Big Brother 2015 2016. Then kwenye caption kaja kaandika yule kijana. Wadau mbalimbali wamekuja kucomment sasa kufuatia hichi ambacho Idris Sultan amekifanya. Moja kati ya watu ambao ni maarufu pia wamekuja kucomment hapa ni pamoja na Maulid Kitenge. Yeye ameandika ulizitafuna zote mwamba. Idris Sultan amekuja ameandika kwamba msikose kutazama bunge. Hilo ndo jibu ambalo amemjibu Maulid Kitenge.
Luldiva amekuja amemwambia tena utueleze vizuri, maana ada uligoma kunilipia mwehu wewe. Ngoja nitoboe utaisoma. Idris Sultan amekuja amemjibu acha basi. Lakini Rosalie amekuja ameandika uko na ujinga. Idris Sultan amemwambia ufafanuzi, then kaeka emoji ya kicheko kwa maana kwamba anahitaji ufafanuzi kwa hichi ambacho amekicomment hapo. Jaymondi ameandika watu wanavyokuonaga kumbe unavikunywa mwenyewe. Haya. Mwanetu amekuja ameandika nimerudishwa kuleta maelezo. Okay. Bana, wana ni wengi sana ambao wameguswa na hichi ambacho Idris Sultan amekifanya kupitia Instagram page yake, kuweka utani kufuatia hii trending story ambayo inaendelea this time, kuhusiana na Wema Sepetu kufunguka wazi kwamba yeye hajahusika katika zile milioni 500 ambazo alizipata Idris Sultan kama mshindi wa Big Brother Africa mwaka 2014, miaka 10 iliyopita, ambayo pia imemwacha mwanetu katika ustaa at this time around. Nini maoni yako? Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments. Asante nyingi pia ziende kwa Happy Madini ambao wanapatikana Mwanza Town. Wanetu wa hapa wamejikita katika kuuza bidhaa mbalimbali kama vile saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch kali kabisa, pete za kike pamoja na pete za kiume. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana pale. Instagram wanatumia jina la happy_madini_Mwanza. Wapigie pia simu nambari 0687 72 93 89. Wanapatikana New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Ni pale pale katikati ya jiji la Miamba. Rax ni Mwanza, Mwanza. Mimi ni Mosha Prasa. This is VOT ENT kutoka pa VOT Media. Hakikisha pia umesubscribe pamoja na kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la VOT Media. Bye bye.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.